Karibu tena kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru. Tunaendelea kuwawekea vitu vizuri kama hivi hapa. Leo tumekuletea jengo hili hapa tena. Jengo lina 10.95 kwa 7.95. Jengo ni dogo kabisa na la kisasa. Jengo la vyumba viwili na vyote ni self. Pia lina jiko na lina sehemu ya chakula, dining room. Kwa hiyo jengo liko complete, limekamilika kwa kila kitu. Karibu sana kwa wale wenzetu ambao viwanja vyao ni vidogo. Unaweza ukatembea kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru ukaangalia video zaidi ukapata ramani yako ambayo inaweza kukaa kwenye kiwanja chako. Na bahati nzuri tunakuwa tumetoa maelezo kuhusu kiwanja ambacho kinaweza kikalimudu hilo jengo. Yaani tunatoa vitu muhimu kwenye jengo. Kwa nini tunakwambia hivyo? Hii hapa ramani tumekuletea leo tena ni ina 10.95 kwa hiyo na 7.95. Kwa hiyo sasa ina jumla ya square mita 87.1. Kwa hiyo jengo ni dogo na la kisasa. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuwahi kutafuta watu sahihi ambao ni wahusika wa ramani. Hakikisha unamtafuta mhusika wa ramani ambao namba za simu zinakuwepo hapo, na pia ukifuatilia kwenye peji zake lazima ukutane na namba ya simu ambayo umeiona kwenye ramani. Kwa hiyo mtafute mtu sahihi anayehusika na ramani. Usilazimishe mtu tofauti kutengenezea ramani ambayo tayari mtu mwingine ashaitengeneza. Lazima haitakuwa kama ambavyo umeiona, kuna vitu lazima vitabadilika. Hili jengo linaweza square mita nimekwambia 87.1. Kwa hiyo sasa inaweza kutumia tofali za bloko 1800 na pia inaweza likatumia tofali za kuchoma 7500. Pia inaweza likatumia bati 65, bati ambazo zikatumika hapa bati 65. Pia hili jengo inaweza likatumia mbao 90 za kencha ambazo zikatumika kwenye hili jengo, mbao 90. Pia bila kusahau ni kiwanja ambacho kinaweza kikatumika kwenye hili jengo ni 15 kwa 15. Kuanzia hapo jengo linaweza likakaa kwa kufuata zile sheria za mipango miji. Kwa hiyo sasa sio vizuri kukaa mtu umepanga pengine unafukezana na mwenye nyumba yako wakati una uwezo huo. Kama una uwezo basi fanya, anza kwako, baada ya hapo utapata mwanga wa mengine yatafuata. Lakini pia hatusemi kwamba kupanga ni kubaya, no, lakini tunachomaanisha ni kwamba kama una uwezo, hahitaji mtaji kusema kwamba uwe na kiwango kikubwa cha hela sana, hapana. Lakini anza na kiwango cha pesa ambacho uko nacho, itakupa mwanga wa kipi unatakiwa kukifanya raundi nyingine. Lakini ukishaanza na hiki hapa, ni nakupa ahueni kupunguza pressure ya kulipa kodi nini na nini na mambo mengine. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kushare akaunti yetu hii ya Ramani Huru na kusubscribe pia, usisahau, ni muhimu sana jamani. Kusubscribe ni muhimu, mnatupa nguvu watu ambao mna subscribe, pia mna comment. Na kuna watu nimeona comment zenu mnasema kwamba tu tunatoa na hesabu ya cement nini na nini, lakini naweza nikakwambia hesabu ya cement na nini na nini, lakini pia inaweza ikaja ikabadilika kwenye kiwanja chako pengine au mazingira uliyopo yoyote yale, ikabadilisha kabisa maelezo ambayo nimekupa mimi, ikabadilisha sana kulingana na maeneo ulionayo. Ndio maana hata hesabu za tofali za msingi waga hatuambii. Lakini kuna sehemu nyingine ukienda mtu anakuambia hesabu za tofali za msingi. Je, anajua eneo lako lina ni korofi kiasi gani, linahitaji msingi kiasi gani, anakupa hesabu za hivyo na unamwamini. Lakini ndio hivyo, binadamu tumeumbwa kuamini na kusahau pia. Tunaendelea. Kwa upande mwingine wa hili jengo ni muonekano wa picha zinavyoendelea kutembea hapo. Lakini pia hili jengo kama